Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu al-hamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao ni ada yenu kutufuatilia kupitia chaneli zetu tatu, Ndoto TV Tanzania, Zainab Online TV na ABUU JADAWI Online TV. La mwanzo ninalokuomba usiache kusubscribe katika chaneli zetu zote, lakini pia usisahau kushare katika magrupu ya WhatsApp, magrupu ya Facebook, Instagram, kwani kusubscribe kutakufanya wewe upate notification mapema mara tu tutakapokuwa tumetupia darsa zetu katika chaneli zetu. Lakini pia unaposhare na watu wengine wanapata faida. Wakipata faida, wewe unalo fungu lako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Darsa zetu ni darsa ambazo zinafungamana na masala yanayohusu ndoto. Lakini leo tutazungumzia uchawi hatari ambao ni uchawi wa mionzi. Lakini pia tutaelezea dalili ambazo ukiwa nazo au ukiziona wakati wewe umelala kupitia ndoto, elewa kwamba huenda umerogwa uchawi wa aina hii. Na ndio maana darsa yetu ya leo tunaifanya kuwa ni sehemu ya darsa za ndoto, kwa sababu tutaelezea dalili kupitia ndoto zinazoonyesha kwamba wewe umefanyiwa uchawi wa mionzi. Ndugu mtazamaji, suala la uchawi katika dunia lipo, hususan ukizingatia vitabu vya Allah vimethibitisha kwamba uchawi upo, lakini pia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nayo yanatuthibitishia kwamba uchawi upo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an katika surati al-Baqara anasema, wama kafara Sulaimanu walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra. Nabii Suleimani hakukufuru, lakini mashaitani ndio waliokufuru, walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Hapa Qur'ani inatuthibitishia kwamba uchawi upo, na ilmu hii ya uchawi ilikuwa ikifundishwa na mashaitani wa kijini. Sasa wewe umekuwa nani? From nowhere uje useme kwamba huamini kwamba uchawi upo. Uchawi upo na una madhara makubwa sana, na mtu akirogwa anaweza kutaathar kwa ule uchawi. Lakini pia wakati wa Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam, watu walikuwa wameshtahiri kwa ilmu ya uchawi. Allah akamtuma Nabiullahi Musa kwa staili ile ile, lakini tofauti iko sehemu moja tu. Musa yeye alipewa miujiza, lakini wale walikuwa wakitumia viini macho. Allah alimpa miujiza inayofanana na wao, kwa sababu wao wanaamini sana uchawi, ili kuiangusha batil na kuidhihirisha haki, na iwe ni sababu ya hao kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale Firauni alipomwambia Nabiullahi Musa, wewe ni mchawi na nitakuletea wachawi wanaofanana na wewe ili mpate kushindana. Na kweli Firauni alayhi laana alimkusanyia Musa wachawi na wakawepo katika uwanja maalum. Kisha wale wachawi wakamwambia Musa, wewe ndio utakayeanza kutupa au sisi ndio tuwe wa mwanzo kutupa? Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam akawaambia, anzeni nyinyi kutupa. Wao wakatupa masilaha silaha yao ya kichawi na makambakamba yao, wakawaroga watu macho yao. Zile silaha silaha zao na kambakamba zao zikaonekana ni kama vile majoka. Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam alipoingiwa na hofu, Mwenyezi Mungu akamwambia, la takhaf innaka antal a'la, usiogope, wewe utakuwa juu leo. Akapewa ilhamu atupe fimbo yake Nabiullahi Musa, na kweli ile fimbo akaitupa pale pale ikageuka kuwa joka kubwa, likaanza kumeza wale nyoka wadogo wadogo. Walivyomalizika kumezwa, faulqiya saharatu sujada, wale wachawi wakaporomoka wote hali ya kuwa ni wenye kumsujudia Allah, na wakasema amanna birabbi Haruna wa Musa, tumemwamini Mola wa Haruna na Musa. Maelezo haya yako ndani ya Qur'ani. Tena Nabiullahi Musa aliwaambia wale wachawi, ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin, mlichokuja nacho nyinyi ni uchawi, hakuna lolote, Mwenyezi Mungu ataubatilisha ule uchawi. Hakika Allah hayaachi yakatengamaa matendo ya watu waharibifu. Hii ni Qur'ani inathibitisha kwamba uchawi upo na jamii kubwa imeathirika na uchawi. Na ndio maana hii leo mtu anaweza akaugua akaumwa, anakwenda hospitali, anafanyiwa check up ya vipimo vyote vya damu, haja kubwa, haja ndogo, anapigwa x-ray mpaka CT scan mpaka MRI, lakini majibu yanapokuja kwa daktari hawaoni kitu, mpaka madaktari wanafikia hadi ya kumwambia mgonjwa nenda akajaribu njia nyingine. Hii inaonyesha nini? Wao wanashindwa tu kumwambia kwamba wewe umerogwa au una miguso ya kishetani au umehusudika, kajaribu njia nyingine. Hii ni kuonyesha kwamba uchawi una madhara makubwa katika afya za binadamu. Kama ambavyo uchawi unaweza ukasababisha athari kwenye afya, uchawi pia unaweza ukasababisha athari katika milango ya mali. Unaweza ukasababisha madhara katika milango ya biashara. Unaweza ukasababisha madhara kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwenye kazi, hata kama katika mambo ya kipromise, mambo ya ahadi. Kwa hiyo uchawi una madhara makubwa sana. Sasa leo tutaelezea uchawi wa mionzi na dalili zake. Na hizi dalili mtu anaziona anapokuwa amelala kwa kupata ndoto mbalimbali. Kwanza, mchawi anapotaka kufanya uchawi wa aina hii, cha kwanza kabisa lazima apate kitu kinachoitwa atharul matlub. Atharul matlub ni kitu gani? Ni vile vinasaba vya mtu anayetakiwa kurogwa, na vinasaba yawezekana ikawa ni nywele zako. Na ndio maana hii leo mtu anaweza akalala akiwa salama kabisa, kichwa chake kikiwa salama, lakini kesho asubuhi akiamka anajikuta amenyolewa sehemu ya kichwa chake, nywele zimechukuliwa. Hizo nywele ni atharul matlube, ni kinasaba chako kinakwenda kuingizwa kwenye maabara za kichawi ili upate kurogwa uchawi wa mionzi. Wengi yamewakuta haya. Sasa inategemea mchawi anataka kuroga uchawi gani. Lakini pia yawezekana mchawi akachukua kipande cha nguo yako uliyoivaa. Yeye anachotaka tu ni harufu yako imekwenda kwenye hiyo nguo au jasho lako limekwenda kwenye hiyo nguo. Hata kama uliifua, athari huwa zinabakia tu. Kwa hiyo anaweza akachukua kipande cha nguo yako, na kama sio kipande, anaweza akachukua nguo nzima.
Na ndio maana hii leo tumepokea mashtaka mengi tu. Mtu anasema nilikuwa nimeweka nguo yangu, naamini kwamba ni sehemu salama, lakini imepotea. Tumeulizana ndani ya nyumba, kila mmoja anakataa, imepotea nguo. Lakini mwingine anashtakia kahifadhi nguo yake kwenye kabati au kwenye sanduku, nyumbani kwake hakuna panya, lakini ghafla anapokwenda kuvaa nguo yake anakuta ile nguo imekatwa. Kile kipande kilichokatwa ni atharul matlub, ni kinasaba kinachohusiana na wewe. Kimechukuliwa kinasaba hiki, kimepelekwa kwenye maabara za kichawi kwa ajili ya wewe kurogwa. Lakini mchawi pia anaweza akatumia nyayo zako za mguu, yani mchanga wa nyayo zako anaweza akatumia. Na wengi wanalalamika, fulani kanichota mchanga. Ule mchanga ni vinasaba vinavyopelekwa maabara, kwenye maabara za kichawi na kuchanganywa na dawa za kichawi ili wewe upate kurogwa. Lakini mchawi pia anaweza akatumia mate, na si kwamba atakuvizia njiani ukitema ndio ayachukue. Ana uwezo wa kumtuma khadimu sihiri. Khadimu sihiri ni mzimu wa kichawi. Huu mzimu huwa unatumwa, unakuijia wewe nyakati za usiku, utakupambia zile ndoto za kula vitu vibaya. Wapo wanaoota wanakula vinyesi, akiwa kwenye ndoto anaamua kutema, basi yule khadimu sihiri, ule mzimu wa kichawi unachukua yale mate unampelekea mchawi wa kibinadamu. Yale mate huwa yanaingizwa kwenye maabara za kichawi, kuchanganywa na dawa za kichawi, vya majengo vya kichawi kwa ajili ya wewe kurogwa. Hivi ndivyo vinasaba. Kwa hiyo mchawi anapotaka kufanya uchawi wa mionzi lazima apate moja ya hivi vitu nilivyovitaja. Akishapata anaingia sasa kwenye maabara. Na maabara za kichawi zinatisha, sio kama maabara zetu za kibiolojia. Kwanza humo hakuwashwi taa humo. Tunaambiwa hiya ghurfatun mudhlima, ni chumba chenye giza, lakini kuna viungo vya binadamu. Mwenyezi Mungu wachawi hawalani, ni watu wabaya sana. Maana huwezi kupata kiungo cha mwanadamu mpaka umuue mwanadamu. Yaani kuna vitu vya ajabu sana humo, kuna sauti za ajabu ambazo hazijazoeleka. Kwa hiyo anaingia na kinasaba chako kwenye maabara yake, anachanganya na dawa za kichawi, anaiita mizimu ya kichawi, anafanya ya kufanya, kisha baadaye ule uchawi ana uwezo wa kuingiza kwenye moja ya tabia nne, na hizi tabia nne ndio maumbile ya mwanadamu. Anaweza akaingiza kwenye tabia ya udongo, anaweza akauingiza huo uchawi kwenye tabia ya maji, anaweza akauingiza kwenye tabia ya hewa na hata tabia ya moto. Haya ndiyo maumbile ya tabia za mwanadamu. Mathalan, anapotaka kuingiza uchawi kwenye tabia ya udongo, akijua kwamba ndiyo maumbile ya mwanadamu udongo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kutokana na udongo tumekuumbeni nyinyi binadamu, na kwenye huo udongo tutakurejesheni, na kwenye huo udongo tutakutoeni kwa mara nyingine. Kwa hiyo anajua kwamba miongoni mwa tabia za maumbile ya mwanadamu ni udongo, na mroga kupitia tabia yake ya udongo. Anachokifanya ni kwenda kuuzika ule uchawi kwenye kaburi, na si kwamba kila anapotaka kufanya uchawi wa aina hii anazika kaburi la aina moja. Yeye huzika kwenye kaburi kwenye aina tofauti tofauti za makaburi kulingana na lile analotaka kufanyia wewe. Mathalan, anaweza kutaka kukuroga wewe ule uchawi unaozalisha tabia mbaya, kwa sababu tunaambiwa kuna asihiru tusabibu suul akhlaq. Kuna uchawi ambao ukifanywa unakwenda kuzalisha tabia mbovu kwako wewe. Ikiwa anataka kukuroga ulevi, anakwenda kuzika kwenye kaburi la yule aliyekufa kwa ulevi, na wao wanayajua makaburi hayo kwa sababu ndio kazi zao.
Lakini anataka kukuroga tabia mbaya ya uzinifu, ya uzinzi, ya ukahaba, na ikiwezekana hata kifo chako kitokane na tabia hiyo. Anakwenda kuzika kwenye kaburi la yule aliyekufa kwa ukahaba, na wao wanayajua. Ikiwa anataka kukufanya wewe uwe mwizi, asihiru tusabibu suul akhlaki, ni uchawi unaozalisha tabia mbovu. Anakwenda kuzika ule uchawi kwenye kaburi la yule aliyekufa kwa wizi. Na wewe uliyefanyiwa uchawi huo unaweza ukawa mwizi na mwisho wa maisha yako, yani uhai wako ukapotea kwa sababu ya wizi. Anapotaka kukuroga aina fulani ya maradhi, yeye anajua mtu fulani alikufa kwa aina fulani ya maradhi, kwa hiyo anakwenda kuzika kwenye kaburi la huyo mtu, basi na wewe atakupata maradhi mfano wa hayo. Akishauzika ule uchawi tayari kishamaliza, huwa anafanya matambiko pale, yatakallamu talasima muayyana, huwa anazungumza maneno maalumu. Hivi ni viapo, haya ni matambiko, anaiapia, anaitambikia mizimu ya kichawi. Tunaelezwa na wataalamu matambiko haya tahtawi ala shirkin wa kufrin sarihin, yamebeba ukafiri matambiko haya, yamebeba ushirikina wa wazi kabisa. Ghafla pale utakuja mzimu wa kichawi bisuratin ghariba, ukiwa umevaa sura mbaya, sura ya kutisha. Yule mchawi atauamrisha ule mzimu wa kichawi ufanye lile analolitaka. Kwa sababu gani? Tunaambiwa asihiru muqayyadatu biawamiri sahiri, uchawi umefungamanishwa na lile analolitaka mchawi. Vile anavyotaka mchawi ndivyo uchawi utakavyokwenda kufanya, au ndivyo yule mzimu wa kichawi atakavyokwenda kufanya. Akishatoa amri, ule mzimu wa kichawi huwa unaibua mionzi ya kichawi na kuielekeza moja kwa moja kwako wewe mwenye vinasaba hivyo. Kwa hiyo ile mionzi ikishakufika wewe, tayari wewe unakuwa umerogeka. Alimuradi tu inategemea yule mchawi ametaka kukuroga nini. Unaweza ukarogeka kitu kinachoitwa sihirul maradhi, uchawi unaozalisha maradhi, ukawa ni mgonjwa wewe. Lakini unaweza ukarogwa sihirun nahasi, uchawi unaozalisha nuksi katika mwili wako. Unaweza ukarogwa sihirul uqadi, uchawi wa mafundo, vifungo vikatawala katika milango ya mali, biashara, ndoa, kazi, ahadi na kadhalika. Yaani inategemea huyu mchawi ameuamrisha nini ule mzimu wa kichawi, kwa sababu uchawi muqayyadatu bi awamiri sahiri, umefungamanishwa na kufuata maelekezo namna mchawi anavyotaka. Sasa wewe ambaye umerogwa uchawi wa aina hii na ile talasimu imezikwa makaburini, utakapokuwa unalala zitakuwa zinakuijia ndoto, tara kaannaka fil maqabir, unaota kana kwamba wewe uko makaburini. Na ndoto hizi zinaotwa sana. Mtu anaota yuko makaburini, kazungukwa na makaburi. Lakini pia yawezekana zikakuijia ndoto kaannaka fil musiba, kana kwamba wewe uko kwenye msiba, watu wanalia, ndani kuna koshwa maiti, maiti inatolewa inawekwa kwenye jeneza. Zile ndoto za msiba msiba zitakuwa zinakuijia sana. Lakini wakati mwingine unaweza ukawa unaota kaannaka ikhtalatta bi amwati, kana kwamba umechanganyikana na watu waliokufa. Unajua kabisa fulani na fulani na fulani hao walishakufa. Inakuijia hisia hiyo ukiwa kwenye ndoto, lakini mbona niko nao? Umechanganyikana na watu waliokufa. Lakini wakati mwingine wewe mwenyewe unaweza kujiotea unakufa na unakwenda kuzikwa. Ukipata moja ya hizi ndoto, jua kwamba wewe umefanyiwa uchawi wa mionzi, na tutakuja kuelezea tiba yake hapo mwisho. Lakini mchawi pia anaweza akauingiza uchawi kwenye tabia ya maji, na mtakubaliana pamoja na mimi, miongoni mwa tabia za maumbile ya mwanadamu ni maji. Mwanadamu kaumbwa kwa maji. Wanasayansi wanatuambia 75% mwili wa mwanadamu ni maji.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndio muumba wa viumbe vyote, ndani ya Qur'ani anatuambia waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kila kitu tumekipa uhai kutokana na maji. Kwa hiyo mwanadamu analijua hilo, mchawi analijua hilo, ataitumia tabia yako ya maji kutaka kukoroga wewe. Nini anachokifanya? Akishapata moja ya vile vinasaba nilivyovitaja pale mwanzo, anaingia kwenye maabara za kichawi, anachanganya vinasaba vyako na dawa za kichawi, ataita mizimu ya kichawi humo, atafanya ya kufanya humo, kisha ule uchawi anautumbukiza kwenye chupa maalum. Then ile chupa inafungwa. Ikishafungwa anakwenda baharini au ziwani au mtoni au kisimani. Na mtakumbuka pamoja na mimi ule uchawi aliorogwa Mtume ulizikwa kisimani. Ilitumika tabia ya maji hapo. Kwa hiyo akishafika baharini au ziwani au mtoni au kisimani, ule uchawi anauambatanisha na kitu kizito kabisa. Anautosa baharini kile kitu kizito ili uweze kwenda kwenye kina cha bahari. Na hata ule uchawi alorogwa Mtume wakati unatolewa ndani ya kisima walikuta jiwe kubwa, jiwe zito. Kwa hiyo wakati uchawi unatoswa kwenda baharini au ziwani, yule mchawi tatakallamu talasima muayyana, huwa anazungumza maneno maalum kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, tahtawi ala shirkin wa kufrin sarih, maneno ambayo yamekusanya ushirikina, yamekusanya ukafiri wa wazi kabisa. Yale maneno ni viapo, ni matambiko. Anaiapia mizimu ya kichawi, anaitambikia mizimu ya kichawi. Pale pale mizimu ya kichawi itahudhuria. Yeye atatoa maelekezo sasa, ataka kukufanyia nini wewe mwenye vinasaba hivyo. Kwa sababu asihiru muqayyadatu bi awamiri sahiri, uchawi umefungamanishwa na kufuata maelekezo ya mchawi namna anavyotaka. Itegemea ataka kukuroga nini. Akishatoa maelekezo tu, ule mzimu wa kichawi unaibua mionzi mikali kwelikweli kutoka kule baharini na kuielekeza moja kwa moja kwako wewe mwenye vinasaba hivyo ambaye unatakiwa kurogwa. Ile mionzi ikisha kufikia, ikisha kupata tu, matatizo yanaanza pale pale. Na lazima utaziona dalili. Wakati wa kulala zitakuijia ndoto, unaota ukiwa baharini. Huenda unasafiri safari za baharini, au unaghiriki, unazama baharini, unafukuzwa na wanyama wa baharini, mfano wa mamba, kiboko, wanakufukuza. Unaweza ukaota unavuka maji, unatembea juu ya maji, au uko kwenye fukwe za maji. Ndoto hizi ni dalili kwamba wewe umefanyiwa uchawi wa mionzi. Unatakiwa ujikague kwenye afya yako, jikague katika uchumi wako, jikague kwenye biashara zako, mahusiano yako, ndoa zako, kazi zako, ahadi zako zinakwenda sawasawa. Jikague, unaweza ukakuta ni hali ya kitofauti kabisa. Lakini pia mchawi anaweza kuitumia tabia ya hewa, na hewa ni miongoni mwa tabia za maumbile ya mwanadamu, au ni maumbile ya mwili wa mwanadamu, hewa. Na ndio maana hii leo mwanadamu anapoishiwa hewa katika mwili wake huwa anapewa hewa ya ziada. Ikipungua oksijeni, oksijeni ni hewa, atawekewa mtungi. Ni tabia ya maumbile ya mwanadamu, hewa. Kwa hiyo mwanadamu na mchawi wakati mwingine huwa anaitumia tabia hii kutaka kumroga mwanadamu. Nini anachokifanya? Akishapata vinasaba vyako, akaingia kwenye maabara, theni akachanganya na dawa zake za kichawi, akafanya matambiko yake humo, akafanya viapo vyake humo vya kishirikina, vya kikafiri. Akishamaliza ule uchawi anakwenda porini. Ule uchawi anakwenda kuuning'iniza kwenye mti mrefu, kitaalamu tunaita fi mahabbi rih, mahala ambapo upepo unavuma. Sasa wataalamu wanatuambia akishafika kule huwa anawatumia wale watumishi miongoni mwa mashaitani wa kijini wanaotumikia uchawi wa angani. Wapo hawa, na hao miongoni mwao ndio wale tayaruna baina samai wal ard, wana kawaida ya kuruka kwenye anga lililoko baina ya mbingu na ardhi. Hao ndio wanaotumika kule. Kwa Kwa hiyo anachokifanya yeye ni kufanya matambiko yake pia kule na viapo. Ule mzimu wa angani wa kichawi utahudhuria pale, utapewa maelekezo, kwa sababu asihiru muqayyadatu biawamiri sahiri, uchawi umefungamanishwa na kufata maelekezo ya mchawi namna anavyotaka. Na kweli ule mzimu wa kichawi utafuata maelekezo, utaibua mionzi na kuielekeza moja kwa moja kwako wewe. Ikishakufika hiyo mionzi tayari umeathirika na uchawi wewe. Inategemea tu mchawi ametaka kukuroga nini, lakini lazima kuna dalili utakuwa ukiziona wewe kupitia ndoto. Aliyerogwa uchawi wa aina hii, wakati wa kulala, ndoto zitakazokuwa zikimwijia, sayara fil manami kaannahu yasqutu min makani murtafia, ndoto itakayokuwa inamwijia atakuwa anaota kama vile anaporomoka kutoka sehemu za juu. Na wataalamu wanatuambia waliofanya utafiti, ukiota wewe unaporomoka kutoka sehemu za juu, unaweza kuporomoka kiafya katika maisha yako ya halisi, unaweza ukaporomoka kiuchumi katika maisha yako halisi, unaweza ukaporomoka kimahusiano katika maisha yako halisi, unaweza ukaporomoka kikazi, kicheo na yale mambo mengine yanayotaalaki na maisha, ndoto za kuporomoka. Lakini wakati mwingine unaweza ukaota unakimbizwa, anayekukimbiza kila ukigeuka nyuma wamuona yupo anakuja, lakini ghafla unapata uwezo wa kupaa. Mara nyingi ndoto hizi zinaonyesha kwamba wewe umefanyiwa uchawi na vinasaba vyako vimeambatanishwa na tabia ya hewa. Wewe mwenye ndoto hizi, hebu anza kujikagua katika uchumi wako, jikague katika biashara zako, jikague katika mahusiano yako, jikague katika promise zako. Je, mambo yanakwenda sawa sawa? Lazima utakuta kuna hali ya kitofauti. Na tabia ya mwisho ambayo ni ya nne anayoitumia mchawi ni tabia ya moto. Tunaposema moto tunakusudia joto. Mwili wa mwanadamu una joto, likiwa juu lina madhara kwa mwanadamu na likishuka sana pia lina madhara kwa mwanadamu. Joto kwa mwanadamu linatakiwa liwe baina wa baina, kati kwa kati. Sasa mwanadamu huwa, mchawi huwa anaitumia ile tabia ya joto kutaka kumpata mwanadamu. Akishapata moja ya vile vinasaba nilivyovitaja mwanzo, anaingia kwenye maabara za kichawi, anachanganya na dawa za kichawi, anafanya matambiko na viapo. Akishamaliza ule uchawi anauingiza kwenye tabia ya moto. Anachofanya ni kuchimbia ardhini na juu yake pale anawasha moto na anakuwa anafanya kazi ya kuchochea. Mchawi hana uvivu bwana. Kama wewe una uvivu wa kujitibia, jua mchawi anapokuroga wewe hana uvivu, kila siku atawasha moto pale. Kitaalamu tunaambiwa kullama zadati naru shidda zada taathiruhu, moto unapoongeza ule ukali ule, na ndio madhara wewe ulirogwa huwa yanaongezeka. Joto lile likipungua kidogo, yale matatizo pia yanashuka. Kama kuna dawa fulani uliowahi kutumia, unaweza ukadhani imekusaidia, kumbe ni moto umepunguza kasi. Ukiongeza kasi, tatizo linaanza upya. Wewe unaanza kusema hivi, watu wananitafuta nini? Nimejitibia, nimepata nafuu, wamenitwika tena mzigo mpya. Kumbe ni joto la moto lilishuka, matatizo kidogo yakashuka. Alipochochea tena, matatizo yakapanda. Kulama zadat naru shidda zada taathiru, moto unapoongeza ukali na matatizo pia yanaongezeka. Ni kama kule kwenye hewa tu, kulama zadat riyahu shidda zada taathiru, upepo ulipoongeza kuvuma matatizo pia huwa yanaongezeka. Huu ndio uchawi wa mionzi. Na uchawi wa mionzi huu kwa lugha nyingine ya kitaalamu unaitwa taathirul kharijia. Yani ni mchawi anakuroga wewe, lakini ule uchawi haukai ndani ya mwili, unakuwa nje ya mwili. Lakini wewe madhara unayahisi ndani ya mwili kana kwamba unaishi nayo, lakini kumbe yako nje ya mwili. Sasa wewe waweza tumia dawa ya kunywa ukidhani ule unywaji wa dawa moja kwa moja unaenda kupambana na matatizo yaliyoko ndani ya mwili, kumbe matatizo hayapo ndani ya mwili. Unaweza kujifukiza dawa ukadhani kwamba ile dawa moja kwa moja moshi wake mubashara unakwenda kupambana na tatizo lililoko ndani ya mwili, kumbe tatizo haliko ndani ya mwili. Unaweza kuoga dawa, unaweza ukajipaka dawa Kwa kudhani kwamba kule kuoga, kwa sababu dawa imegusa mwili wangu au dawa nilivyopaka imegusa mwili wangu, basi inakwenda kupambana na matatizo moja kwa moja. Kumbe matatizo ulionayo wewe yanayosababisha madhara hayako ndani ya mwili wako, yako nje ya mwili. Huu ndio uchawi wa mionzi. Hatusemi kwamba usinywe dawa, hatusemi usikoge dawa, hatusemi usijifukize dawa, usijipake dawa. Zipo dawa unaweza ukanywa zikawa na uwezo wa kupambana na mionzi iliyoko nje ya mwili wako. Kwa hiyo mtaalamu yoyote anapotaka kutibia lazima ajue kwamba ni uchawi huo na ni dawa gani ambayo atakayokupa ipambane na uchawi ulioko nje ya mwili wako. Na anajuaje mtabibu kwamba dawa hii inapambana na uchawi ulioko nje? Ni kufanya majaribio, kwa sababu ilmu tibi asasuhu mabniyu ala tafhisi watajarubi. Elimu ya tiba msingi wake umejengwa juu ya majaribio na utafiti. Kwanza fanya utafiti, ukishalipata lile unalolifanyia utafiti, umelielewa, basi fanya majaribio. Ukishaona kile ulichokijaribia kimekuwa na kimewasaidia, basi ndio tiba yenyewe. Lakini kama hukufanya hivyo, utakuwa unawadanganya watu. Kwa hiyo tumeandaa sisi dawa hapa ambazo zina uwezo wa kupambana na uchawi wa mionzi. Uchawi huo umekukamata kwenye afya, unaugua uponi. Uchawi huo umekukamata kwenye milango ya mali, huo umekaa katika biashara zako, kwenye ndoa yako, kazini kwako, kwenye cheo chako, unafanyiwa figisu figisu. Dawa tunazo hapa. Dawa ya kwanza ambayo mimi nakuhusia usikose, kwanza kabisa jitahidi uweze kupata mafuta haya. Haya mafuta yanaitwa Alfajiri Oil. Tunakuagizia mahala popote ulipo, uwe ndani ya jiji hili la Mwanza, nje ya jiji la Mwanza, ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Muhimu iwe ni sehemu ambayo huduma ya DHL inafika. Alfajiri inapambana vizuri na uchawi wa mionzi. Lakini pia tuna mafuta mengine haya yamepewa lakabu, yanaitwa jini toka mwenyewe. Yameitwa hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu mchawi anapotaka kuroga wewe huwa anamtumia shaitani wa kijini, ndio anahusika na ndio anaibua mionzi yule shaitani wa kijini. Kwa hiyo ina uwezo, mafuta haya yana uwezo mkubwa wa kupambana na uchawi wa mionzi. Yanaitwa jini toka mwenyewe. Mahala popote ulipo tunakuagizia. Lakini mafuta mengine ambayo sasa ni mujarabu kweli kweli ni haya. Haya yamepewa lakabu, yanaitwa subiani mdudu. Miongoni mwa mashaitani wa korofi wa kijini ni huyu subiani huyu. Tutakuja kueleza habari zake siku moja hapa. Ndio anatumiwa kuharibu afya za watu, maisha ya watu, biashara za watu, ndoa za watu, lakini pia anatesa hata watoto wadogo. Pia huwa anatumika kusababisha stroke, kuparalyze. Unaweza ukapata shalalu juzia, stroke ya upande mmoja. Unaweza ukapata shalalu alkulia, stroke ya mwili mzima. Subiani mdudu ni kiumbe wa hatari sana. Kwa hiyo mafuta yake ni haya hapa, tunaagiza mahala popote ulipo. Lakini pia tunazo dawa za unga ambazo zimewekwa kwenye package maalum. Kwa mfano hii hapa, hii inaitwa Siraja Munira. Siraja Munira ni maneno mawili ya lugha ya Kiarabu, ikiwa na maana taa lenye kuangaza. Kuna watu wamevishwa vivuli vyenye giza ambavyo vimeondosha nuru na mvuto, mambo yao yamekuwa gizani, wanakuwa ni watu wa kufelifeli katika mali, katika biashara, katika ndoa, katika kazi. Na vivuli hivi kwa sababu vinatumikishwa na mashaitani wa kijini, vimekuwa vinawatangulia kwenye kila mambo yao mazuri wanayotaka kuyafanya kwa ajili ya kuwakwamisha. Siraja Munira hii ni dawa kiboko sana, na tutakuja kueleza matumizi yake ni yapi hii Siraja Munira. Kwa tunaweza tukakuagizia mahala popote ulipo. Lakini pia tuna hili fusho linaloitwa The Ship of Desert. The Ship of Desert maana yake ni meli ya jangwani. Limechanganywa na kinyesi cha ngamia, mifupa ya ngamia, manyoya ya ngamia. Ndani yake kuna mayatu sail, kuna mruturutu, ndani yake pia kuna karafuu maiti, tumeweka halmeti humu. Tumeweka vitu vingi sana. Hili fusho linaitwa The Ship of Desert kwa ajili ya kujifukiza na kupambana na uchawi wa mionzi na aina zote za uchawi. Lakini pia Tuna hii dawa nyingine inaitwa mseto poda. Mseto poda sasa inadili na kitu kinachoitwa sihirul maradhi, uchawi unaozalisha maradhi kwenye mwili. Kama wewe ni mgonjwa na umepimwa hospitali, maradhi hayaonekani au hayameonekana, huponi, chukua mseto poda. Lakini kuna hii dawa nyingine inaitwa ni dawa ya dakika 4. Sasa hii dawa ukishaitumia tu, kwa kweli wallahi, anza kuhesabu dakika 1, 2, 3 mpaka 4, utaanza kusikia namna inavyo operate, inavyofanya kazi katika mwili wako. Ndio maana imeitwa dakika 4. Nayo ni kwa ajili ya kupambana na uchawi wa mionzi. Lakini pia tuna hii hapa bailasani sumaku. Hili linaitwa ni fusho la bailasani. Fusho la bailasani au unaweza ukaita bailasani sumaku. Sasa hii ndio inakwenda kunasa ule uchawi wa mionzi ulioko nje ya mwili. Pia ni dawa mujarabu sana kupambana na uchawi wa mionzi. Lakini pia tuna dawa hii inaitwa sihatul jasad, maana yake afya ya kiwiliwili. Kwa wale ambao wanaumwa lakini sababu ni uchawi wa mionzi, pia hii dawa itawasaidia na watapona moja kwa moja. Kwa hiyo dawa hizi tuna uwezo wa kukusafirishia wewe mahala popote ulipo, alimuradi iwe inafika huduma ya DHL. Kwa wale ambao wanahitaji kuwasiliana na sisi, namba zetu hizi hapo, unaweza ukatupigia ukiwa ndani ya nchi. Kama wewe uko nje ya nchi, unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba ya Voda, kwa sababu ndio ipo WhatsApp. Utatutumia voice ya WhatsApp yani voice call unaweza ukatutumia na sisi tukawasiliana nawe moja kwa moja, au unaweza ukapiga WhatsApp call tukawasiliana. Tunakusafirishia dawa mahala popote ulipo. Kituo chetu ni ABUU JADAWI Islamic Foundation, kinajishughulisha na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Kwa wale wote waliosibiwa na mashakili tuliyoyasema, wawe ni Waislamu, Wakristo, wapagani, kwa sababu haya ni matibabu, hatuangalii dini wala hatumsilimishi mtu, ni matibabu haya, tutakusaidia. Lakini makao makuu ni hapa jijini Mwanza, maeneo ya Mbugani, mtaa wa Mtakuja, kwenye majengo ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, mkoa wa Mwanza. Wewe ukifika hapa, kama unataka kuonana na sisi mubashara kwenye majengo ya BAKWATA mkoa, uliza Sheikh Abu Jadawi au ofisi za Sheikh Abu Jadawi zinapatikana wapi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie taufiki juu ya haya tunayoendea, kwani yeye ni waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.